Kwa nini ulishuti na wanao wakati mwanzo uko ushuti na washikaji zako?
Ndo hapo sasa nilikwambia kwamba muda huu nilikaa nikafikiria kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza kufikiria kabisa hii nyimbo inaitikia. Nyimbo yenyewe inaitikia kwanza, lazima iwe na mtu ambaye alikuwa anaitikia pembeni.
Naitikia. Ndio.
Hilo ndo wazo ambalo lilinifanya mimi ni washtue washikaji twende tufanye. Na ni wazo ambalo nilikuwa sijaligundua tangu muda huo kwamba kinaweza kikawa kitu kikubwa.
Ndio.
Kwa hata nilipokuwa naenda kufanya nilikuwa nachukulia tu kawaida, tutafanya, tutashare, itaenda, ila haitakuwa kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kufanya clip ikatembea, ndo kama unaona hadi sasa hivi limetokea kitu kama hiki.
Wazo la kwenda kushuti kichochoroni sehemu kama ile ndogo ile. Sehemu ya kichochoro na mkaeka simu yako kwa mbele hivi, na alitoa ile wazo.
Mimi mwenyewe.
Kwa nini uliwaza kuweka katika engo ile?
Cha kwanza kabisa nilichoangalia, nilikuwa nikishuti clip hivi kulikuwa kuna unaingiliana upepo, yani unaingiliana upepo, sauti hazisikiki vizuri. Alafu yani kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nazingatia beat na sauti ziingiliane. Unajua hapo sio studio.
Ndio.
Mchujo wa sauti haupo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu ambayo upepo hauwezi kupiga, yani sauti itakuwa inasikika vizuri.
Ndio, haitoki mbali, si ndio?
Ndio kitu cha kwanza kilichonifanya nikashuti pale kichochoroni.
Kwenye kichochoro.
Alafu kitu kingine ni balance na watu. Nitafuta sehemu moja ambayo wamejikusanya sehemu moja, afu wote watakuwa wanaonekana, kwa sababu sehemu yenyewe ilikuwa self ile, watakuwa wanaonekana kwa ukaribu.
Kuwaweka sehemu moja.
Ndio kitu ambacho nilizingatia.